Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Hii ni Dar es Salaam na hapa ni pande fulani hivi zinafahamika kama Ubungo Terminal. Tunakuja hapa ambapo pia kuna mashabiki na matawi ya timu kubwa kabisa za Simba na Yanga. Kuna wekundu wa Terminal, lakini pia kuna wakali wa Terminal ambao wanaipresent Young Dar es Salaam Yanga Africa. Mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara raundi ya pili leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 za jioni. Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Yanga, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Tukumbuke katika mechi ya awali ambayo ilichezwa katika uwanja wa Taifa pia mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. So mechi ya leo itakuwa na matokeo gani kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga? Tunafika mpaka hapa maeneo ya Terminal Ubungo kupiga story na wakali wa Terminal, lakini pia na wekundu wa Terminal ili tuweze kufahamu mashabiki pia wana mtazamo gani kuelekea mechi hii. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Cha msingi sana ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi na kuhakikisha una subscribe pia ili uweze kupata zile update zote ambazo zitahusu mechi hii. Pia tutakuwa tunakupa update hapa. Maji wa Jicho la Uswazi, hapa ni Dar es Salaam na hapa ni Ubungo. Tunafika mpaka pande za Ubungo Terminal. Hapa tunakutana na wakali wa Terminal ambao ni mashabiki wa Young Africa. Mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara leo, raundi ya pili ikichezwa, Yanga wakiwa nyumbani. Kumbuka katika mchezo wa awali ambao Simba alikuwa nyumbani, ilionekana kwamba Simba alikuwa na nguvu kubwa ya kushinda mechi ile ya awali, lakini mechi ile ikamalizika kwa sare. Pengine mechi ya leo pia itaenda kubadilisha matokeo haya, kama ambavyo pia inaonekana kwamba Simba ametoka kupata matokeo makubwa kabisa ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Wengi leo wanautazama mchezo huu kwa upana sana. Tukafika mpaka hapa kwa wakali wa Terminal pande za Ubungo tuweze kufahamu mawili matatu yanayohusu mechi ya leo ya Yanga na Simba ambayo itachezwa majira ya saa 11 za jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapa tunakutana na mashabiki wa timu ya Yanga tukiweza kupiga nao story mbili tatu wakiongelea kile ambacho wanakiona kuelekea mechi hii. Mambo vipi bro?
Ase blaza, mambo poa kaka.
Uko fresh?
Bwana, niko full na mzuka wa kutosha mzee.
Mechi ya kwanza ilikuilisha kwa sare. Tunakwenda kwenye mechi ya pili ambayo leo Yanga mnakuwa nyumbani. Unaiangaliaje mechi hii?
Ase mechi ya kwanza na kwamba sikujipanga itakavyo. Ndio maana hata kocha wangu mwenye Zaela tumejaribu kukaa naye tukamjaribu kumuelewesha kuhusu kwamba mechi ya kwanza tumefanya makosa, tumedefense sana. Sasa saizi tunakwenda kushambulia, tunahitaji alama tatu muhimu. Umeelewa? Yanga ni klabu kubwa. Yanga tunaongoza ligi. Tuna pointi 58. Tuna shida la pointi 3 leo. Tukae kileleni zaidi hapa. Simba kwetu ni walembo. Simba si hatuogopi. Sawa, wamepigwa 5 na Al Ahly, wamekuja wamepigwa na hawa Kongo. Sawa, si hatuogopi vita. Leo wamekuja wamemfunga ujamaa Mwarabu, anakuambia Yanga hana lolote, mimi nitamchapa. Sasa nakupa siri moja mzee. Sawa, mimi Simba nampiga dakika 45, kama utaamini, anakufa 2-0. Anakufa 2-0 Simba, uwanja wa Taifa. Nakwambia uwanja wa Taifa. Naambia kitu kimoja watu wa Simba, nyinyi ni wanetu. Mkuye, mkuye, mkuye Taifa. Mkuye Kongo anasema mkuyage, muje, mujae pale. Na wapiga 2. Alafu leo mimi nawajaza. Nawajaza, nawajaza. Yes.
Kipi ambacho sasa kinakupa nguvu na kuona kwamba kweli leo mna nafasi kubwa ya kushinda mechi ya leo?
Kikubwa kinachonipa nguvu ni kwamba na vijana kwanza wadogo ndani ya klabu yangu. Na watoto wadogo dogo, nikianza na Fei Toto, nikija kwa Mrisho Ngassa, nikija kwa Eliot Makambo, umeelewa? Nikija kwa hawa kina watoto kina Dante, wote ni vijana wadogo. Kwa na haki kwamba wale mimi mpira wangu leo sita defense, na haki ya kushambulia mwanzo mwisho, kwa sababu vijana wangu nawaamini. Vijana wangu wana kasi mwanzo mwisho. Leo huwezi kunifananisha vijana wangu wa Simba na vijana wa Yanga. Umeelewa? Vijana wangu wa Yanga wako vizuri, ni watoto wadogo wadogo wana pumzi mwanzo mwisho. Kwa mimi nasemaje, mimi naingia leo nashambulia mwanzo mwisho, si defense. Kama hawataamini mashabiki wa Simba, nawaambia waje uwanja wa Taifa leo, wasome Yanga anavyocheza. Tuna kocha mzuri, tuna timu bora, timu inaongoza ligi na 58. Huwezi kutofautisha na timu ambayo ina pointi 38. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapo kwa leo utanipiga mimi Yanga, mimi Nyaligu au?
Kile ambacho Simba amekifanya sasa juzi kwenye mechi ya klabu bingwa kumpiga Al Ahly hapa nyumbani, kinaonekana ni nafasi kubwa sana ya Simba leo kufanya maajabu tena kwenye uwanja wa Taifa. Hili huoni kama uoga hivi kuelekea mechi hii, kwa sababu Al Ahly sio timu ndogo bro?
Kaka, hii ni dabi. Kaka, hii ni dabi kaka. Ukizungumza Al Ahly ni Waarabu, ukizungumza Bongo ni Bongo kaka.
Umekuja kwenye uwanja wa nyumbani kaka. Sisi wana Yanga tuko nyumbani, Simba yuko nyumbani kaka. Hii ni dabi ya watani. Nadhani unatambua kwamba Simba na Yanga ni game moja tight moja ambalo ukivalisha Mwarabu, mimi mwenyewe Yanga, yule Mwarabu simempiga tatu hapa. Huyo Mwarabu amekuja hapa ni bingwa kweli, nimemtandika tatu kaka. Leo Simba ameshinda goli moja. Kwa hiyo sio kwamba mimi ni kigezo cha kusema eti mimi leo niingie kwa pressure kusema eti mimi naogopa Simba Sports Club. Never. Ni timu yangu naiheshimu, ina wachezaji wakubwa kama kina Meli Okwi, wakina Meddie Kagere, wakina Edith Chama, wakina Mkude wana viungo vizuri. Kaka, naingia na formation nyingine mheshimiwa. Naingia uwanjani nimekamilika. Nataka pointi tatu. Lengo langu mimi ni pointi tatu, tunatafuta pointi tatu uwanja wa Taifa. Sawa? Nahitaji pointi tatu uwanja wa Taifa.
Mchezaji gani kwa upande wako sasa kwenye timu yenu ya Yanga unamuona leo anaweza akawa mwiba?
Asa kuna mchezaji wangu mimi na kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga wajitokeze. Bana, tumeunda kikosi bora sana. Tulikuwa mji kasoro Morogoro, mji kasoro bali Morogoro hapa. Tumeunga forty yetu ya ushambuliaji nzuri. Tuje tumshabikie sana jamaa, kuna wanamuita mjee wa mjazo. Nadhani amejifunza sana, anasema yeye anajaza mjazo Elliot Makambo. Kuna jamaa naye tumeongeza kidogo anamuita huyu kiungo wa kati Mohamed Banka. Watu wa Yanga ni hivi. Muje mshangilie Yanga Daya Afrikani.
Nashukuru brother. Hapa pia tunakutana na brother hapa ambaye pia ni shabiki wa Yanga. Bro, mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Ko fresh?
Mambo fresh.
Mechi ya leo Simba na Yanga unaiongeleaje wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Bwana, mimi kuhusu mechi ya leo. Mechi ya leo sina pressure na ndio maana nimevaa jezi. Naangalia ndugu zangu wa Simba wengi hawajavaa jezi. Ina maana hawana uhakika na mechi ya leo.
Mechi ya kwanza iliweza kuisha kwa sare ya bila kufungana, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilionekana Yanga anakwenda kupoteza tena kwa kiasi kikubwa kabisa cha magoli. Unadhani kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya awali na leo tofauti iko wapi?
Unajua tunachojiamini zaidi, unajua tunachojiamini, mpira una mambo matatu. Kuna kusuluhu, kufungwa, sawa bwana. Sasa kama una mambo matatu, hao wenzetu leo wanaingia kwamba wanaenda kuifunga Yanga. Sasa ile ndio itakapowapotezea professional ya mpira, kwamba wao wanajiweka wako juu, sisi tuko chini, kutokana na timu yetu haina hela. Saizi hela iko Simba kwa Mo. Ila sisi tunacheza mpira jahadi, hatuchezi mpira kwa sababu tunapewa pesa. Angalia na wachezaji wetu wa Yanga, hata malika yao jinsi walivyo, kama kina Saitoto, yani ni wadogo wadogo tu.
Waletea madhara sana zile beki za Simba. Yule Pascal Wala ameenda amerudi.
Umeelewa? Yaani wachezaji wetu ni wadogo wadogo tu na tunawaamini. Mechi ya kwanza tumetoa suluhu na aliotuokoa zaidi ni golikipa, lakini sasa kwa leo wao wanajigia hope zaidi kwamba yule golikipa siku ile anakuwa hayupo. Sasa wapo wengine nao wanaonekana leo watasema kama yule au yule sio bora, bora huyu. Ndio hilo neno langu mimi mwana Yanga.
Naamini haya yote ni maneno tu ya mashabiki ambao wanajaribu kuangalia kwa mbali mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 11 za jioni, Simba na Yanga. Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo huu. Kikubwa ni kusubiria yale matokeo ya dakika 90 ambayo yatakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa katika mechi hii hapa.
Mbili tu, piga la senge mbili tu. Wale mbili za kutosha za kibabe. Na chapa mbili. Moja Tambwe. Kama kawaida mmalizaji mzee wa mjazo.
Beba begi mgongoni. Wape maiki, wape maiki.
Tuna mambo mengi sisi baba.
Beba begi mgongoni. Subiri tupele pamoja hivi.
Mtu ya mtu hiyo. Mkuye, mkuye. Mkuye taifa, mkuye taifa. Mje watu wa Simba, mkuye taifa. Hakuna mvua baba. Pita ngoja kwanza, pita, pita. Tawi lenu tumewacha kule pita. Ndio maana tumeanza.
Picha.
Pita.
Wewe picha.
Wewe tawi lako sisi kwanza.
Oya picha. Nimeleta mimi, hao wamekuja kwa ajili ya Simba tu.
Wanapiga tatu. Hii ni wana Yanga.
Huyu kaomba lakini kita chenye kina njaa.
Kundu wa Terminal ambao pia ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Tunapiga story mbili tatu tuweze kufahamu wana mtazamo gani kwenye mechi hii ya leo, Simba na Yanga. Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo huu, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba ambao walikuwa nyumbani, mechi ile iliisha kwa sare ya bila kufungana. Tufahamu hapa wanachama na mashabiki wa Simba wana mtazamo gani kuelekea mechi ya leo. Mambo vipi bro?
Safi.
Kwa fresh?
Niko fresh.
Tunaizungumzia mechi ya Simba na Yanga leo kwenye uwanja wa Taifa. Ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba, unaionaje mechi hii?
Mechi ni nzuri, mechi ni nzuri na tumejipanga vizuri kwa matokeo ya leo. Nafikiri tutapata ushindi mzuri tu.
Mechi ya kwanza ilionekana mngeweza kupata ushindi mzuri kabisa, lakini ikaisha kwa sare. Leo unaonaje sasa?
Mechi ile ni kwa sababu tulikuwa na tension, ukiangalia ndio tulikuwa tupo kwenye harakati za kugombania ubingwa. Kwa hiyo na tulicheza mechi nyingi na tulikuwa na mashindano ya kimataifa na ilikuwa ni ngumu, lakini nafikiri kipindi hichi mwelekeo ni mzuri. Tushamaliza mashindano ya kimataifa, hapa katikati tutapumzika kwa muda. Nafikiri sasa ni wakati huu wa kujipanga vizuri kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu kwa mwaka huu.
Okay, kila ukikaa ukifikiria mechi ya leo, kipi unakiona sasa ambacho kinakupa nguvu ya kuona kwamba Simba leo mna nafasi kubwa ya kushinda hii mechi?
Okay. Yaani cha msingi ni kwa sababu tumetoka kwenye mechi za kimataifa na tumefanya vizuri, nafikiri viongozi ama wapenzi wote, wanachama, watu wana morali na wachezaji wenyewe wameshalitambua hilo, na tuna kila la heri ya kutetea ubingwa wetu kwa sababu tumetoka kwenye mechi na tumeshinda, na cha msingi ilikuwa ni kwa mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri. Kwa hiyo kama tumemaliza katika stage ambayo ni ngumu ile, nafikiri huku hakuna ugumu
Mchezaji wako wa Simba ambaye leo unamuona ana nafasi kubwa sana ya kuzifumania zile nyavu ni nani?
wote wale, isipokuwa kuna mtu ambaye ni special kama Meddie Kagere. Yoyote mchezaji wa Simba ana uwezo, kila mchezaji wa Simba ana uwezo. Yoyote anaweza akafungwa, Oki anaweza akafungwa, Kagere anaweza akafunga. Kwa hiyo wachezaji wote wana uwezo, isipokuwa kuna watu ambao wanakuwa na uchu kama Meddie Kagere AK14, lazima ataondoka na ushindi leo.
Kama ambavyo imekuwa kwenye mechi ya Al Ahly, mechi ya klabu bingwa ambayo Meddie Kagere aliweza kuipatia Simba bao la ushindi. Brother pia hapa anatuambia mnyama Meddie Kagere leo pia ana nafasi kubwa ya kufanya kitu. Tunapiga story hapa pia na bro ambaye pia ni shabiki na mwanachama wa Simba. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mechi ya leo Simba na Yanga, uwanja wa Taifa, saa 11 jioni. Mechi hii unaionaje ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba?
Mechi ya leo naiona iko wazi sana kwa Simba. Ni mechi ambayo wanatakiwa wachezaji waende wakapambane kweli kweli. Na wakipambana naiona kuna kadi nyekundu ambayo kwa mchezaji wa Yanga inatoka. Kwa kuwa Okwi akiwa katika uwezo wake lazima Dante atacheza faulo. Na ukiangalia Meddie Kagere ni mtu mzee wa kuhakikisha watamtia lawama Kabwili, watamtia lawama Kindoki. Simba tuko vizuri sana na mechi hii na tuna uhakika wa kupata pointi 3. Tofauti na mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ilikuwa Simba wana pressure kubwa sana. Tumetoka kupoteza pointi 2 Mtwara, tukatoka kupoteza pointi 3 Mwanza, tukashinda mechi ya Shinyanga, tunarudi Dar es Salaam tunakutana na Yanga. Kwa hiyo ikawa na pressure kubwa sana. Ila mechi hii imekutana tuko vizuri kwa sababu kwanza kuna mechi ya kimataifa ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu, tumeweza kushinda. Mechi hii tuko vizuri sana na uhakika tutapata pointi 3.
Kwenye mechi ya watani wa jadi kwa miaka ya hivi karibuni ilikuwa ikionekana tu katika mechi hii kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kushinda mechi, lakini dakika 90 zinapozungumza mara nyingi matokeo yamekuwa yakibadilika. Hiki sasa hukioni pia kwenye mechi ya leo?
Hapana. Mimi nafahamu mechi za dabi hazitabiriki sana. Unaweza kuwa na kikosi kizuri na baadaye ukaja kupoteza. Ila kwa aina ya vikosi vilivyokuwepo huko nyuma na kwa sasa hivi tofauti. Kikosi cha mwaka huu cha Yanga hata mkitokea mmetoa sare lazima washabiki wa Simba walalamike sana. Kwa sababu aina ya wachezaji walionao Yanga na wachezaji walionao Simba, unajua kwamba Simba ni mfano unafananisha labda Barcelona waende wakacheze na timu labda Kiluvya United. Lazima utashangaa ni kitokea Kiluvya akatoa matokeo. Ni mfano mechi ya Simba na nani? Na Mashujaa. Mashujaa ameshinda, watu wanashangaa kwa nini Mashujaa ashinde. Ila mpira utabiriki, lakini na uhakika 90% Simba mechi hii anapata matokeo kwa hali atakayokuwa nayo.
Okay, bwana, hawa ni mashabiki na wanachama wa Simba wa hapa Wekundu wa Terminal pande fulani hivi za Ubungo, ambao pia wanatoa tathmini yao ya mechi hii ya leo Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 za jioni. Dakika 90 zitazungumza, tutarudi hapa pia Jicho la Uswazi kwa ajili ya kukupa zile update ambazo zitakuwa zinahusu mechi hii.
Mami ndo kwanza namuona huyo cha pombe.
Kajifanya kutudaka tu kama nini.
Kwa anang'ang'ania hiyo nani?
Anataka apewe hela. Sasa mimi nimemwambia isikostoe hela.
Pema tu anakaa huyo.
Wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.